Lakini kasauti kanakutanganya, lakini mwili na hilo kanisa ni bure kama mafi ya chooni. Ninyi mtapraise, mtalia, lakini Mungu mbinguni anasema wajinga, lieni mkimaliza hukumu ya Wangoi. Ngoja nikwambie, kiimbaji ni kipawa, mahubiri ni kipawa. Unaweza kuwa unatenda dhambi na ukahubiri na watu wakainuka kwa viti wasikae, lakini wewe ni msharati wa mwisho, ni kipawa tu. Kile utakachofanya kifurahishe mbingu, relationship yako wewe na nani? Na Kristo. Unaweza kuwa ukifanya chochote, hata usafi kwa nyumba ya Mungu, watu wakiangalia wanasema aliyetenda usafi huu na ajiwe afanyenge tena, lakini wewe ni kifagio cha kanjo. Yaani na siku hizi vile hatuna haya. Mimi siku hizi najiulizanga, wakati pepo lilinitoka, siku hizi najiulizanga, naweza simama vipi kwa mwanamke nimuulize, tata nakutaka? Can you imagine tu? Tata, nasikia nakupenda. The old pastor vile niko hivi tu, I'm carrying the glory, I'm carrying Christ, I'm carrying the blood of Christ, I'm carrying healing. Ikasema nendeni mkawaponye, mkawaponye wagonjwa na waliokufa wafufuke. Waliokufa sio waliokufa kimwili peke yao, kuna wale waliokufa kiroho wanafufuka kwa sababu ya kuwahubiria Injili. Mtu ako hapa anasema mimi siwezi fufua mtu. Hujaambiwa ufufue waliokufa kimwili, waliokufa kiroho wanafaa kufufuliwa. Sasa mimi nikuulize, wakati unakuanga umefanya visarakasi vyote hivi, ukisimama hapa, maybe unaimba, maybe unaongoza maombi, maybe unahubiri ama unafundisha, unajisikiaje wakati yule mtu ulimwambia anakutaka akakwambia sikutaki? Hiyo courage tu unatoa wapi? Unasikiaje courage ambayo jana umempika bwanako, lakini leo umeshika mic, umemwacha hata kwa maututi? Unasikiaje unapata courage wakati juzi umemsumbua mzee wako kutoka juzi jana mpaka leo hujampa haki yake ya ndoa? Nakuuliza, ha? Wewe mama, wewe mzee, hujampa mke wako haki ya ndoa, alafu uko hapa una haleluya, haleluya. Huyo mama anasononeka, anawaza. Na maandiko iko wazi, mwili wako hauna ruhusa kwa mwili wako. Mwili wako ni wa mkeo, mwili wako ni wa mumeo. Naweza kasirika nifundishe mpaka saa 6. Naweza funza protocol sasa. Maana wazazi wanapokuangalia hii hapa juu, wanakuangalia hapo wewe mwenye unaonyesha, onyesha huku, njoo huku. Onyesha huku wewe. Sasa mzee anakuangalia sasa. Niongea hawa sasa wakisikia njoo huku bwana. Lakini hapa unawaka fire. Hallelujah, hallelujah. Glory to the Lord. Mwambie mwenzako kama ni wewe, wacha tabia mbaya. Wase wengine hawataki sima na chapati. Are we together? Wase wengine hawataki nini? Hataki hiyo uji. Anataka nini? Anataka nini? Anataka nini? Anataka nini? Sema anataka mimi. Anataka nini? Waachana na haki yake, umpi.
Umekatalia hiyo mali na umeoa. Sasa wewe si ati hujaoa, umekatalia hiyo mali. Wewe mama, na wewe mama nikuulize, unataka enda nyonge? Wanasema kunyonga ama kuambia